Kazi. Kikao kazi hichi lengo lake ni moja tu, kuhakikisha eneo la Nunge Kigamboni makazi ya wazee yanabaki salama. Na nitamani tu kusema na kuambia ambao wamevamia, hebu waepuke kuleta migogoro na migongano na serikali. Serikali iko macho, serikali inaishi kwa maandiko, inaishi kwa nyaraka. Kazi hii ya huu mgogoro imeripotiwa muda mrefu, wote tunahusika hapa, wadau tunalijua, lakini tunataka sasa ifike mahali huu mgogoro tuufunge. Tuufunge kwa maana wale ambao wamevamia na wanajua hawana haki wanaendelea kuleta usumbufu, sio sawa hata kidogo. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wananchi wote wajaribu kufuata taratibu, sheria, kanuni za makazi, lakini na za nchi kwa ujumla, ili tupate muda sasa wa kutafakari maendeleo ya nchi hii na namna gani tutakavyokwenda mbele, kama kauli ya Mheshimiwa Rais, kazi iendelee. Kazi iendelee kwa maana ziko nyingi na kila mmoja amepewa mipaka yake, basi kila mtu atimize wajibu kwa kufanya kazi bila kuchoka, lakini kwa matokeo makubwa. Taarifa tunazo, tunaanzia kwa kusema tuna makazi 8, hizo taarifa zilizopo. Sasa lengo la kikao hichi tukishamaliza tutakwenda sasa tukaone ni hayo hayo 8, wengine wameamua kuondoka au kuna walioongezeka. Kwa hiyo tutakuwa na field katika maeneo ya tukio, lakini nimeuliza hali halisi ikoje? Hali halisi ni kwamba migogoro ipo kila kona. Ipo kila kona kwa sababu maeneo yetu mengi ina mipaka, lakini mipaka ambayo iko wazi. Kwa hiyo mtu kwa sababu anatafuta mahali pazuri potential, kwa maana mjini, na yeye anaanzisha tu makazi yake. Na imethibitika kwamba watu wanakuja kujenga usiku. Kwa hiyo unakuta mtu anakusudia tu kufanya fujo ili serikali ikichukua hatua apate pa kusemea. Niwaombe, narudia tena, tuishi kwa kufuata kanuni. Anayetaka kujenga akapate uhalali kutoka wizarani, Wizara ya Ardhi ipo, ina utaratibu wake mpaka ngazi ya jamii. Kwa hiyo hata kama unasema umekaa miaka 10, 20, lakini ulipewa na nani? Sasa wewe umeingia tayari makazi yameshatambuliwa rasmi. Wewe unakuja kuwekeza alafu unasema umewekeza, hii hapana, haitokubalika. Kwa hiyo nawashukuru.